Ukilala usiku haulali usingizi, yaani unalala usiku unaamka hata mara saba, na unaposhtuka tu unakosa usingizi kabisa, au unapata usingizi ambao ni kidogo sana. Hali hiyo imekufanya kukuongezea msongo wa mawazo, unaona kama umelogwa, unaenda kutafuta imani za, unahisi kama umelogwa, wakati hiyo ni changamoto ya asidi. Asidi ambavyo huwa inapanda hadi kwenye umio, inaenda kuathiri pia hata mishipa yako midogo midogo ambayo ipo katika ubongo, na inapelekea sasa wewe kuwa na hisia mbaya za kuota ndoto mbaya, au pengine hata ukisikia kuna msiba kwa jirani, wewe unahisi kama unakufa kesho. Hiyo ni changamoto ya asidi, haujalogwa. Kwa hiyo dawa ya asidi ipo na suluhisho la moja kwa moja la changamoto yako linapatikana kwetu. Ili upone changamoto ya asidi, lazima utumie dawa, lazima utumie mpangilio sahihi wa vyakula ambao utakuwa una muongozo sahihi, yani una mtu ambaye atakuwa anakuguide kukupangilia vyakula vyako. Ikiwa ni wewe unahitaji kupata suluhisho hili la moja kwa moja ili uweze kuondokana na hii changamoto bila kujirudia, unaweza kunitafuta kwa namba zangu ambazo ziko hapo kwenye profile ili nikusaidie kupa hii programu ambayo imekuwa ikiwasaidia watu wengi. Kumbuka kulike, kucomment na kushare ili na wengine wengi waendelee kunufaika zaidi.